Habari yako?
Ah, mzuri sana.
Pole kwa kupoteza mchezo.
Asante sana, asante.
Kocha, mnafikiri mmekwama wapi mpaka mmepoteza dhidi ya Uganda ambapo wengi walikuwa ni nafasi sana Kongo kutokana na kuwa na wachezaji wengi wanacheza nje?
Ndiyo.
Unadhani mmekwama wapi?
Bon, na sie tunaona kama kufatana na mechi ya leo kweli tunaona, nadhani problem ilitoka ni kufatana na kitu iliyotufikia jana. Unasikia, jana tunapata habari asubuhi ya kusema kama manani yetu ya CAF. Juu tulienda Spain kufanya nani mazoezi, tulifanya kempo yetu nani Spain. Wachezaji walifanya ma control yote medical, ma cardio, ECG, damu yote walifanya ile, wakatuma CAF, ikaenda CAF. Kisha jana asubuhi wanatuambia kama kuna problem, kuko problem ya nani ya ba ile manani walituma CAF, CAF anarudisha hayo. Bon, wachezaji wote walipaswa kuenda tokea asubuhi, wakaenda saa 5 hospitali jana saa 5 mpaka saa 4 ya usiku, saa 5 mpaka saa 4 ya usiku, unasikia? Saa 5 mpaka saa 4 ya usiku wachezaji walirudia saa 4 ya usiku, tunakula saa 4:30, saa 5. Na unajua jana kulikuwa mechi, wachezaji walipaswa kuangalia ile mechi kufatana na matimu tutacheza nayo. Sasa unaona ile mchoko kwa ngambo yangu nadhani ni ile inatupatia nani, inatupatia problem. Walikuwa hospitali tokea saa 5 mpaka saa 4 ya usiku, unasikia, kufanya ile ma control ma examen yote, cardiography ba nini. Sione nani ingine yoyote ya kusema, nadhani kama ni ile juu tunaona kama wachezaji wetu hawakuwa na ile speed, hawakuwa na nguvu yoyote, movement hakuna, wana nani, ni ile nadhani inatuadhibu.
Ili muende hatua inayofuata mtahitaji ushindi dhidi ya Misri wenyeji na dhidi ya Zimbabwe.
Yeah. Ndio.
Misri inaonekana mgumu. Kwenu nyinyi mnaiona bado mna nafasi?
Bon, Misri ni mgumu, Uganda naye alikuwa ni mgumu, Zimbabwe ni mgumu. Mechi haifananake, haikuwake namna moja. Mechi haikuwake namna moja. Jana tuliona, angalia mechi ya Egypt, Misri ilikuwa kali sana, ilikuwa nguvu. Zimbabwe alicheza vizuri, nadhani Zimbabwe alikuwa na bahati jana naye angeingiza goli. Na sie tunajua kama inabakia mechi mbili, inafaa tufanye vizuri kwa mechi mbili na ukuja na mechi ya Misri, hata kama anacheza nyumbani tunaweza tukacheza. Nani mwaka 1974 wakati Kongo inaenda World Cup. World Cup ilikuwa hapa semi final Egypt na Congo. Congo alimpiga Misri hapa. Congo alikuwa anamuingiza 2-0, Congo akarudisha 3. Akampiga Misri hapa uwanjani wake semi final. Semi final. Donc yote ni mpira, inawezekana. Inawezekana tutakuja, hatuna chochote cha kupoteza tena. Tunajua kama tunapoteza mechi ya kwanza, mechi ya pili na ya mwisho, inafaa tujitolee kabisa. Inaweza kuwa nani vizuri, hatuwezi kuogopa Misri sababu anacheza nyumbani, hata kama ni timu kubwa. Mechi nadhani itakuwa tofauti na mechi ya leo. Hii nakwambia jana ilikuwa hatari.